Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara ya kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo itakuwa ni chakula cha mchana ambao ni mlo kamili, ningependa kuita hivyo ama napendelea kuita hivyo video hizi ambazo tuna ugali, tuna maini ya rosti ya maini pamoja na mboga za majani ambazo zinaitwa majani ya kunde. Nitaanza kwanza kwa kuweka sufuria ya maini ambayo nitapikia maini jikoni, then nitaweka mafuta. Mafuta yakishapata moto, nitawekea yale maini. Utakaanga vizuri kidogo tu kama kwa dakika moja. Baada ya hapo utawekea vitunguu maji. Ukishawekea vitunguu maji, utaendelea kukaanga kama hivyo, kukaanga vizuri.
Haya, saumu
Baada ya hapo nitawekea kitunguu swaumu. Unaweza ukawekea kitunguu swaumu pamoja na tangawizi, lakini mimi nimewekea tu kitunguu swaumu. Nikaendelea kukaanga vizuri hivyo, kuchanganya vizuri.
tayari. Badilisha jiko sasa, mweke weka kule, mweke huyo huku, usizime jiko,
Baada ya hapo nitawasha jiko lingine kwa ajili ya kubadilisha. Nitapeleka maini kwenye jiko lingine and then jiko hili nitawekea sufuria nyingine ambayo ndio nitakaangia majani ya kunde.
weka mafuta
Nitaweka mafuta kwenye sufuria na mafuta yakishapata moto nitawekea kitunguu maji.
hata
Nitakikaanga vizuri. Nitakaanga vizuri mpaka pale kitakapopata rangi ya golden brown. Kwa hiyo utakiacha hapo. Unaendelea na kukaanga na maini hivyo vizuri, huku unaangalia hiki kitunguu cha kukaangia mboga. Kishapata rangi ya brown kama unavyoona hiyo, nitaweka nyanya ambazo zimeiva vizuri, nitachanganya vizuri, alafu nitafunikia niziache nyanya ziive. Okay? Alafu nitarudi huku, nitaendelea kukaanga ya maini vizuri. Hapa tunaisubiria mpaka pale hii nyanya itakapolainika, yani ndio tutakapoweka mboga za majani. Kama mnaona kama inashika kwa chini, lakini usihofu, moto kisha ni mdogo. Baada hapo tukiweka nyanya itatoka. Baada hapo nimeweka limao, maji ya limao kijiko kimoja cha chakula tu pamoja na hiyo pilipili, and then nitaweka na hizi nyanya. Utachanganya vizuri hivyo. Baada hapo utafunikia pia. Utaacha sasa zile nyanya ziive. Kama mnavyoona huku nyanya kwenye sufuria ya mboga, nyanya tayari zimeshalainika. Sasa nitaweka mboga. Na mboga nilotumia leo kama nilivyowaambia ni majani ya kunde ambayo nimeosha vizuri nikayakatakata.
zimie kwanza, angushe sana.
Napendaga kuanzaga na mkono na minya kama kwa chini hivyo na changanya ili wakati wa kugeuza zisimwagike hivyo. Then nageuza kama hivyo, unachanganya vizuri haraka haraka kwa sababu najua mboga za majani zinanywea, kwa hiyo itanywea tu. Baada hapo utafunika mboga ya majani vizuri, utaenda kuangalia maini. Kama mnavyoona maini sasa sufuria kama inasafishika, yani inalainika. Kwa kila kitu kilichoshika kinatoka. Kwa hiyo zile ladha zote, spices zote ulizoweka zinatoka, zinaachia kwenye sufuria kwa sababu ya yale maji ya nyanya. Baada ya hapo kama unaona inakauka, utaweza unaongezea maji tu, hamna shida. Sasa kwa sababu kila kitu kinaendelea kuiva taratibu, naanza kuweka sufuria ya ugali na maji ya ugali. Nitaweka chumvi kwenye mboga za majani vizuri, nitaendelea kuchanganya. And then nitaangalia maini, moto umepunguza hapo, kwa mdogo mdogo inaendelea kuiva taratibu. Nitaweka na hoho na carrot sasa hivi. Napendelea kufanya hivi especially kama sio hakuna watoto wanaokula hichi chakula. Ingekuwa kuna watoto, kwa sababu watoto hawapendi kuziona, ama kuna watu wengine pia hawapendi kuziona, ningeziweka mwanzoni ili zilainike zile kama zipotee. Lakini kwa sababu hamna mtoto anayekula chakula hichi cha leo, kwa hiyo nikaeka kwa juu tu zionekane, hamna shida.
Kama mboga yako unaona ile ya majani inakauka, ongezea tu maji kadogo, hamna shida pia. Baada hapo nitaweka nazi, na nimetumia nazi hizi za pakti, nimetumia pakti moja nikaeka. Kama unavyoona hapo maini yanaendelea kuchemka taratibu, kule uji ule wa ugali unaendelea kuchemka.
Basi.
Nikishaweka kama nazi hivyo, napunguza moto na iacha wazi endelee kuiva taratibu.
Tumwache hivyo hivyo sasa.
Nitaanza kusonga ugali kama mnavyoona hapo. Wakati mboga zote nimeweka katika moto mdogo, kwa hiyo zinaiva taratibu. Na huu ugali nimeukorogea na unga wa muhogo ule uji, alafu nikausonga na unga wa sembe. Unasaidia ugali uwe mlaini. Kama mnavyoona chakula changu kiko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa idea hii ya mlo kamili, please comment. Kama kawaida tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.